Kawaida
Safi, umependeza. Imekosti bei gani?
Milioni 12 na laki nane.
DC, wewe ni malaika?
Kwa hiyo DC sasa hivi tunakwenda kama msemaji wa Malaika sasa hivi.
Ni meneja, naongea kama meneja wa Malaika.
Meneja yake sasa hivi.
Yes, milioni 12 na laki nane dress code, kwa sababu ameagiza.
Ya leo tu.
Malaika ni ya kweli haya?
Malaika ni ya kweli haya?
Usiseme bei, usiseme, nilikukataza,
Ni ya kweli haya, malaika ni ya
Imeagizwa wapi?
nilimkataza.
kweli.
Mimi ni ambassador wa Raquel House of Stylish.
Bei zake mnazijua.
Sawa sawa.
Hongera sana, umependeza.
Unaizungumziaje kwanza siku hii ya leo? Umejisikiaje kuwepo kwenye tuzo na leo kuja kuangalia?
Nimejisikia vizuri sana.
Nani ambayo leo ungetamani achukue tuzo ya msanii bora wa kike?
Wasanii wote wanaoshiriki.
Sio Harmonize.
Wasanii wote amekwambia. Mbona una kielele? Tia Malaika.
Malaika, kidogo usiondoke kwanza.
Sio
Tuzungumze kidogo.
Maini.
Tuzungumze kidogo Malaika.
Mnataka kuongea nini?
Tunaongea vitu vingi.
Tunataka tumuulize swali.
Muda hatuna.
Okay, sawa, DC. Juzi kati DC amefanya interview na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na wewe Malaika. Labda kwa sababu leo wewe uko ututhibitishie yale ambayo pia Mwijaku ameyazungumza, kitu ambacho kimetrend ni kuhusiana na wanavyodai kwamba wewe uendi haja Mwijaku, kwa mujibu wa maelezo yake.
Kaka yake Harmonize.
Hem, tuambie.
Mimi na Mwijaku ni mtu na kaka yake. Huyu ni kaka yangu ambaye tunataniana sana. Mimi nilikuwa najua tu ni utani.
Okay.
Na kwanza aendi. Kwa Mungu alivyokujalia hivyo unaendaje?
Mwijaku bwana.
Mwijaku umejuaje?
Najua sasa mimi sina. Tukitoka tutaongea jamani.
Mwijaku, malizia la mwisho, Zuchu amekuchana ndani kuwa utasema mazuri yake siku akija.
Na nimeanza kuwasema pale pale.
Okay. Mbona kama umekuwa mpole sana pale ndani Eh?
Nimeanza kuwasema pale pale. Sasa shabiki yake mimi tubisheni. Ni shabiki yake.